Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Wewe Nadia. Mpaka muda huu Nadia uko hapo unafanya nini?
Sorry, naomba nisamehe. Nahitaji kuongea na wewe tu dakika moja tu. Nakuomba.
Lakini Nadia, kwa nini nyie mnanifanyia hivi mimi? Kwa nini mnalazimisha kufanya vitu ambavyo maskini wa Mungu mimi hata sijakusudia kuvifanya vinani? Kwa nini mnanilazimisha? Kwa nini usinielewe kwa nini mimi nakwambia hivi? Eh? Hasa hapa nje umelala na chochote kibaki kutokea au ukikutwa na kitu chochote kibaya kile, si uko kwangu mimi.
Na tuliahidiana kwamba atanilipa kiasi cha shilingi milioni 5. Nilifanya hivyo kwa sababu tulikubaliana kama kazi. Baada ya kugundua kwamba tayari nimeshampatia ujauzito, kuna kiasi cha pesa nusu alinipatia, na aliniahidi atakapokuwa amejifungua atanimalizia pesa yangu. Lakini cha ajabu alijifungua na mtoto akafikia umri ule wa kukaa, hakutaka kunimalizia pesa zangu. Lakini pia nami nilifikiria kwamba nimekosea mwanzo, sikuhitaji niendelee kukosea.
Hivi vitu inapaswa tu tunaelewana sawa? Sawa. Hebu tuende mara moja, kuna kitu nilikuwa naenda kucheki hapo nje. Tusikilizane, tuelewane. Hivi vitu vinaenda mapenzi mazuri kusikilizana. Wakati mwingine sio unajua kwamba ndio taratibu tu tunaelewana mpenzi wangu. Sawa? Tukielewana mimi sina tatizo na wewe. Kama mwenyewe unavyojua, yani mimi tunaelewana sina tatizo. Lakini vitu unavyolazimisha si twende, si unafanya nini, si unafanya nini. Twenzetu tunaenda wote. Sikiliza wewe. Sawa, lazima wakati mwingine unanielewa na kuniheshimu.
Ficha, ukaendelea kuficha, tumeteseka, tumenyanyasika. Leo hii ndo unakuja kulitoa hili. Hili lilikuwa utoe tu mapema tu. Ungelitoa mapema tungelipokea na tukajua tufanye nini. Eh? Lakini umeficha vitu vingine havifichwi mwanangu. Hivi vitu sio vya kuficha. Sisi ndo wakubwa. Haswa mimi ndo mama yako. Niambie kitu nikushauri hiki kizuri, hiki kibaya. Umeendelea kuficha mpaka yakatokea ya kutokea.
Akili yako ifanye kazi. Unajua kabisa nina mahusiano na rafiki yako. Nimekuja kule kuomba msaada kwako, then unaniambia habari za kuwa na wewe.
Sasa ungekuwa una mahusiano na rafiki yangu wewe mpaka sasa unafuata nini kwangu?
Hizo ndo kauli za kuniambia mimi.
Full stop iko hivi. Kuwa na mimi, achana na Kadudu. Huo ndo msaada pekee naweza kukushauri.
Huo sio msaada, huo ni ujinga. Sikia, najiheshimu na nampenda mpenzi wangu. Umesikia? Kama hao mbwa wengine walikuwa wakija hapa unawapa shit kama hizo. I'm sorry.
Sasa unataka kwenda wapi? Wewe kaa hapo chini, unaenda wapi? Wewe unaenda wapi wewe?
Nataka niondoke, kwani vipi?
Uende wapi? Yaani umeshaingia kwenye shimo unatokaje pasipokuwa na ngazi? Eh? Umeshaingia kwenye himaya yangu mama. Sawa. Mimi sijawahi kufeli hata siku moja kwenye maisha yangu. Mimi hapa ni kama mnyama. Sawa. Nisikilize wewe tulia.
Niache.
Nitakupiga ndoo, nitakupiga kichwa. Sawa. Usipende kukaa na mimi umezimia, sawa? Nahitaji kukaa na wewe una akili zako timamu. Tulia wewe. Tulia wewe. Nitakuacha.
Niache bwana, niache.
Nitakuacha mimi huwa sijawahi kufeli.
Niache.
Nilishatunukiwa cheti cha kufaulu muda wote.
Haya, tuachane na hayo yote mwanangu. Japo yote umeyafanya mwenyewe, ulikuwa unajua kitu gani unafanya. Sasa hivi mtoto mwenyewe yuko wapi?
Baada ya kuona yule anakuja sana hapa na kupafahamu, nilimchukua mtoto na nikampeleka kwa shangazi Mwanza. Kwa hiyo yupo huko na sikutaka mtu yeyote ajue. Nafikiri sasa nimeshaeleza ukweli mama. Yule mtoto ni damu yangu na wewe ni mjukuu wako.
Sikia, hayo maumivu unayopitia lazima tupitie wote, mimi na wewe.
Sasa unakuelekea unaonekana unanitisha sasa. Wewe unataka unitishe nini? Utanifanya nini mama kwa muda huu? Eh?
Kuomba msamaha huko kote umeona mimi sasa nimeshakuwa fala. Unafikia sasa kunitishia maisha, si ndio? Yaani unazidi hiki kabisa kuniambia ndani ya himaya yangu haya yaliyofanyika leo nitayalipa. Labda tunaseme nikupe machaguo haya mawili. Utoke uende kwa kadudu wako. Uendelee kuwa na kadudu wako. Aendelee kukutesa. Au uendelee kuwa na mimi, mtu ambaye ameumbwa special kwa ajili yako, single boy.
Dakika